Amekuja kuokoa wenye dhambi, amekuja kuokoa ulimwengu, wote wenye makosa kwenda motoni, na wote wenye haki kwenda mbinguni. Wote wenye makosa kwenda motoni, na wote wenye haki kwenda mbinguni. Ndiye Mwokozi Yesu amezaliwa.
Namkaribisha mhubiri wetu kwa shangwe na vigelegele. Karibu. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nafikiri kila mtu leo anajisikia shauku mzuri sana kwa kushangilia kuzaliwa kwa mfalme wetu. Usiku wa sifa wa raha na nuru alipozaliwa mwana mtakatifu na Mungu. Mwana ndiye Mungu, Mwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Yohana, tuombe Mungu.
Baba mtakatifu, Mungu ishie vilele vya mbinguni, usifiwe Bwana, upewe sifa kwa maana uko mwema. Tunasema asante Baba kwa maana umetupa neema hii tena ya kuiona siku ya leo ambayo Bwana tunakwenda kusherehekea kuzaliwa kwako, ambapo ulijitoa ukaja kuzaliwa kama mwanadamu kwa ajili ya kunitafuta mimi. Ee Yesu, inuliwe. Tunasema asante Bwana kwa maana wewe ni Mungu wetu. Sasa tumefika kipindi kizuri Bwana cha kulisikia neno lako. Tunaomba amani yako itutawale. Baba, tunaalika utulivu wa mbinguni ushuke nasi mahali hapa. Baba, tunaomba tufungue masikio ya roho na ya mwili ili Baba tusikie kile ambacho tutakwenda kukilishwa mahali hapa. Zaidi Bwana, namkabidhi mtumishi wako ambaye anatulisha neno na mtia katika vitanga vya mikono yako. Umuongoze, umwezeshe kadiri na mapenzi yako. Kwa Yesu Bwana tukiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Nabii Isaya. Soma katika kitabu cha Nabii Isaya. Isaya sura yake ya 7 na mstari wake wa 14. Ndugu mwinjilisti, kama uko tayari unaweza ukasoma pale. Isaya sura yake ya 7 na mstari wake wa 14.
Tunasoma Isaya sura ya 7 mstari wake wa 14. Inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Na
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Amen. Mpaka ngapi?
Ishia tu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa kwa Yesu ni kitu ambacho Mungu aliandaa kabla misingi ya ulimwengu haijakuwepo, ya kwamba Kristo atakwenda kuzaliwa ulimwenguni, na kusudi lake la kuzaliwa ilikuwa nini? Isaya ni mwana wa Amos na alifanya huduma hii kuanza mwaka wa 750 mpaka kufikia mwaka wa 700 akifanya kazi ya unabii. Nabii hajitumi peke yake. Nabii ni mtu ambaye anatumwa na Mungu, anakwenda kutangazia watu yale ambayo Mungu amemwambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mtu wa kupurukuta tu anasema atunge vyake, hapana.
Hiyo kazi ya unabii ni kazi nzuri sana, na walio wengi hapa ndipo wanaleta matatizo ndani ya makanisa ama ndani ya makundi fulani. Mungu amesema hivi kwa mawazo yake mwenyewe ya kujitungia, sivyo? Nabii ni mtumwa wa Mungu, ministre d'information, atangazie watu mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini kwetu? Na ndipo Isaya Mungu alimfunulia na kumtuma atangazie watu ya kwamba bikira atachukua mimba na atakwenda kuzaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Emmanuel. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu pamoja nasi. Isaya huduma hii alifanya vizuri sana, na huyu Mungu ambaye tunayemfuata ni Mungu ambaye hana upendeleo. Ukiingia kindani, kuzaliwa kwa Yesu kulitoka kwa mataifa. Kuzaliwa kwa Yesu kulitoka kwa mataifa, kwa mwanamke ambaye aliitwa Rutu, mwanamke wa Kimoabu. Wakati alipotoka Moabu na mamko yake Naomi, alikwenda Palestina, akachukuliwa na mtu ambaye aliitwa Boaz. Boaz akazaa mtoto wa kwanza akaitwa jina lake Obedi. Obedi akazaa mtoto akaitwa Yese. Yese akazaa mtoto akaitwa Daudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika uzao huo Kristo akazaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Kristo alitoka katika mataifa. Na kusudi la Kristo kuzaliwa ilikuwa nini? Kusudi la Kristo kuja kuzaliwa ulimwenguni ilikuwa nini? Dunia, Mungu aliumba mwanadamu ili awe mfanyakazi pamoja naye. Lakini kufatana na akili zetu za kijinga ama za kipumbavu, tulikwenda kuacha mapenzi ya Mungu, ulimwengu ukaanguka. Mungu akaandaa mpango wa ukombozi. Na alipoandaa mpango wa ukombozi, ilibidi atengeneze njia ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akatumwa Yohana Mbatizaji. Tubuni dhambi zenu, tengenezeni njia ya Bwana, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Bwana asifiwe sana. Kumbe kama njia isingelitengenezwa, Kristo angekuja. Angekuja ulimwenguni. Na Mungu alikuwa anatumika na taifa hili moja, wengine wote ilikuwa mbwa, hakuwa anaangalia. Tulikuwa mbwa mbele za Mungu. Na kama tulikuwa mbwa, sasa tumepata neema kuitwa wana wa Mungu. Si ni furaha kwetu? Lakini pamoja na kwamba kama tulikuwa mbwa, lakini Mungu alikuwa anatusogeza pole pole ili tuitwe wana wa Mungu. Na wakati Kristo alipokuja kuzaliwa, dunia yote ilikwenda kushangilia kuzaliwa kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa La Mungu kutafuta watu wote ili wafikie ilikuwa nini? Ama wafanye nini? Karama ya Mungu haina majuto. Kuna mchawi mmoja ambaye naye aliona kuzaliwa kwa Yesu. Karama ya Mungu haina majuto. Mchawi ambaye mtu asiyetegemewa, lakini alikwenda kuona nuru ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Balaamu mwana wa Beori alikwenda kutangaza habari za kuzaliwa kwa Yesu. Namuona, lakini si sasa, ni kwa mbali sana alikokwenda kumuona. Kumbe Mungu hana upendeleo. Alitaka kuhakikisha ulimwengu kwamba wajue kwamba Mungu yupo na Mungu husema na kila mtu yule ampendaye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Awe mchawi, awe mvutaji wa bangi, Mungu hakufuata wenye haki. Alifuata wenye haki? Hapana. Alifuata wenye dhambi. Tusome Hesabu 28. Hesabu 28 kwa 17.
Hesabu 24:17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
Ndiyo.
Nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wana wote wa Ghasia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuvunja-vunja wote wana wa ghasia. Kristo ndiye Mungu halali, hana mpinzani. Na kama alikuja kuzaliwa, alikuja kuzaliwa ili atufungulie njia, kwa sababu dunia yote ilikwenda kuanguka, na bila yeye kuja kuzaliwa hakuna mtu angalimfikia Mungu. Bwana aturumie sana, kwa sababu ya matendo yetu maovu. Kwa sababu ya matendo yetu maovu. Alikuja kutufungulia njia ili tupate kuona uso wa Bwana. Tusome Isaya. Isaya sura yake ya 9 mstari wa 7, mstari wa 6.
9:7
9:6.
9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba wa milele, mfalme wa amani. Huyu Bwana hakuwa anafuata dunia yote, alikuwa anafuata Israeli tu. Ndio kusudi lake la kuja kuzaliwa.
Hakuwa anafuata dunia yote. Na kama hakuwa anafuata dunia yote, kwa nini sisi leo tumeitwa kuwa wana wa Mungu? Ukisoma Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 11 mpaka 12 anasema alikuja kwa sababu ya walio wake. Sasa walio wake hawakumpokea, walimkataa. Sasa wale waliokwenda kumpokea akawafanya kuitwa kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ukisoma Yohana sura yake ya 10 na mstari wa 16 inasema nini? Ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hii, imewapasa kuwaleta kwa nani? Kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kondoo wengine ndio mataifa, ndio sisi ambao tulikuwa mbwa, lakini hatukuwa tunajulikana mbele za uso wa Mungu. Tulikuwa mbwa kabisa. Lakini kwa sababu ya huyu Bwana kuja kuzaliwa, leo tunaitwa kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa kama tulikuwa mbwa, kwa nini tunaweza tukajivuna? Lazima tunyenyekee mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome Mathayo kwanza tusikie jinsi alivyosema Yesu mwenyewe. Mathayo sura ya 7 mstari wa 6.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 6. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Ndio? Bwana aturumie sana.
Huruma.
Si mnasikia Biblia jinsi inasema? Tulikuwa watu ama tulikuwa mbwa? Tulikuwa mbwa. Tulikuwa nguruwe mbele za Mungu. Biblia ndio inakwenda kusema, sio mimi hasa. Tulikuwa mbwa. Yaani mbele za Mungu hatukuwa tunajulikana. Lakini kwa sababu ya Bwana kuja kuzaliwa leo tunajigamba tunaitwa kuwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima kila mtu alinde maisha yake. Njia ya kwenda kwa Mungu ni mkia wa mbuzi. Mbuzi huwa anasafisha mahali pake kwenye atalala. Ndio safari ya kwenda mbinguni. Hakuna baba, hakuna mama, wala hakuna mtoto. Kila mtu na mzigo wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na kama tulikuwa mbwa, lazima tumpende Mungu sana. Mimi kila wakati nikisimama hapa huwa sitazami hapa, huwa naangalia mbele. Wenzangu wote ambao tulifanya nao kazi ya Mungu walikwisha tangulia mbele za haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wote walishatangulia, wako mbele za Mungu. Na mimi natumaini siku moja nitawaona. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima kila mtu alinde maisha yake.
Amen.
Tusifanye mchezo na Mungu. Tusifanye mchezo na Mungu. Kila mtu alinde maisha yake. Tumetoka mbali. Tusome Amos. Amos sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza mpaka mstari
Amosi sura ya 3 mstari wa 1.
wa pili.
Lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema, Ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote.
Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Katika dunia yote Mungu hakuwa anasema na kila mtu. Alichagua taifa la Israeli tu. Lakini kwa sababu ya matendo yao maovu mabaya, Mungu akawacha. Ndio maana leo tunaitwa kwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema na Mungu ni mzuri sana, anatupenda sana. Mzunguko wote huu Mungu aliufanya, aliufanya kwa sababu gani? Mungu anachotaka kwetu tujisafishe, tujihoji mioyo yetu, sababu Mungu hakai katika nyumba hii, anakaa ndani ya roho zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima Kristo amezaliwa leo, na kama unataka akae ndani yako, lazima usafishe njia yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha yetu lazima yawe safi mbele za Mungu. Ndio kusudi la Mungu. Kama Kristo alikuja kufa ulimwenguni, sababu kubwa tu tutubu dhambi zetu ili tuwe safi mbele za Mungu. Tujapotoa sadaka, tuimbe na vinanda, tufanye nini mbele za Mungu ni bure. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Na hivi vyote vinanda na zenze na vilimbi na ngoma, wanadamu walikwenda kuvifanya ama kuvitengeneza kwa misingi gani? Labda Mungu anaweza kuwasikiliza katika njia ya kuimba, lakini sivyo. Biblia inakataa. Mungu alikwenda kuficha uso wake kabisa. Mutoe sadaka, muimbe nyimbo mzuri, na vifai mbele za Mungu. Mungu anachohitaji ni roho yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu leo tunakwenda kusherehekea sikukuu ya Noeli, kuzaliwa kwa Yesu. Hivi leo huko mwenye kubeba mtoto Yesu hapa, tuko naye mikono? Hapana. Ni maisha yako yawe safi mbele za Mungu. Tusome Kumbukumbu. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 10 mstari wa 12 kafika 13.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzifuata amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivi kuna maneno magumu sana hapa, lakini ni magumu kwa mapenzi ya kibinadamu. Mungu anachohitaji kwetu ni kumcha tu katika njia iliyo kamilifu.
Heshimu sheria za Mungu, amri zake, utakwenda kuona uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu kingine Mungu anachohitaji kwetu. Tukusanyike kama ilivyo desturi ya mataifa mengine. Kusudi kubwa ni kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, na tutakwenda kuona uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yoshua alipotoka Misri, Kanaani kuliingia watu wawili, kwa sababu hawakutii neno la Mungu. Yoshua na Kalebu ndio walioingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mamilioni waliishia jangwani kwa sababu ya kutokutii neno la Mungu. Mungu haangalii pesa yako, haangalii dhahabu yako, haangalii sura yako. Mungu anaangalia utu wako wa ndani. Na usipotunza maisha yako, bahari itakumeza, dunia inakusubiri. Dunia inakusubiri. Lakini leo Kristo amezaliwa kwa sababu yetu. Azaliwe ndani ya mioyo yetu, kwa watoto, kwa wakubwa, kwa wamama, kwa wababa. Kristo azaliwe ndani yetu. Tushike amri za Mungu, tutii neno la Mungu, tutakwenda kuona uso wa Bwana. Na Bwana abariki.
Haleluya. Haleluya.
Omba Baba, saidia wana wako Baba. Oh Baba,
Saidia wana wako Yesu.
Omba Baba, saidia wana wako Baba. Oh,
Saidia wana wako.
Omba Baba, saidia, saidia Baba. Oh,
Saidia wana wako Yesu.
Omba Baba, saidia wana wako Baba.
Saidia wana wako Yesu.
Omba Baba, katika mwendo muna magumu.
Saidia wana wako Yesu.
Omba Baba, katika mwendo muna magumu.
Katika mwendo muna
Iyo Baba, saidia wana wako Baba.
Saidia wana wako Yesu.
Omba Baba, katika mwendo muna magumu.
Saidia wana wako.
Iyo Baba, saidia wana wako Baba.
Saidia wana wako.
Iyo Baba, katika mwendo muna magumu.
Yesu saidia wana wako.
Iyo Baba, saidia, saidia Baba.
Saidia wana wako.
Iyo Baba, katika mwendo muna magumu.
Saidia wana wako.
Mungu wetu naishi mahali panapoinuka.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, tazama tunaweka hawa ambao wamekuja mbele zako mikononi mwako, nikiamini kwamba Bwana mponyaji mkuu ni wewe Yesu Kristo.
tazama watu wako wamekuja mbele zako Baba, wako wadhaifu mwilini, tunakwenda kuteketeza magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo.
Tazama mwana wa Mungu, nimemweka mama huyu mikononi mwako. Matatizo yote ambayo anakwenda kumkumba na kwenda kuyafahamu.
Baba, tunakwenda kuwaponyesha watu wako.
Na sasa Bwana amekuja mbele zako akiamini kwamba Bwana kwako ndio kuna uponyaji.
Magonjwa katika yote ishindwe kwa jina la Yesu.
Sasa Bwana, saa hii ni saa ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunateketeza kila nguvu za giza, tunasambaratisha kila wazote za kuzimu kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Tenda maishara na miujiza ndani ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, leo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Umesema ya kwamba wakati Maria ameenda kwa Elizabeti, Elizabeti alikuwa mimba.
Baba, utende na ukuwe maajabu, utawale, tenda maajabu katika jina la Yesu.
Alipomgusa amekumbatana naye, Bwana, kitoto kilichopo ndani yake kilitikisika, japo kilikuwa kimelala.
Tunakemea magonjwa, tunalaani nguvu za kuzimu, hewa za shetani zishindwe kwa damu ya Yesu.
Na sasa Bwana, mama huyu naomba uwe pamoja naye, mguse ndani ya tumbo yake kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, leta uponyaji kwa kila mmoja, akuone Bwana, Utende makuu na maajabu, utawale maisha kila mmoja.
Tengeneza maisha yake mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mpe nguvu, mpe nguvu mwana wa Mungu.
Yesu, gusa watoto hawa, gusa huyu baba, gusa kila mmoja katika jina la Yesu.
Funga kila nguvu za yule mwovu shetani dhidi ya mama huyu.
Leta uponyaji, leta amani katika miili ya watu wako.
Kila nguvu za wanadamu tunakwenda kuzifunga kwa jina la Yesu Kristo.
Magonjwa tunayakemea, magonjwa tunasambaratisha, nguvu za giza ziondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wote wanaofanya vikao dhidi ya mama huyu na kwenda kuwafunga na waunguza na damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali pote walipo unapafahamu mwana wa Mungu, linda nyumba yake pamoja na watoto wake kwa jina la Yesu Kristo.
Magonjwa yaondoke, magonjwa yakimbie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba leta uponyaji kwa ajili ya watu wako.
Nimefunga madirisha na milango ya nyumba yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, shuka ukae pamoja naye, mlinde usiku na mchana, mahali popote aendapo uwe kinga katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu, maana unatosha na wanea. Magonjwa itaenda kuzimu, magonjwa itakimbia, magonjwa yataondoka katika jina la Yesu. Kwako ndiko kuna tiba, kwako ndiko kuna uponyaji.
Baba, njoo ambatana na maisha yake, kaa pamoja naye, mguse mwana wa Mungu mahali popote aendapo, Bwana utakuwa pamoja naye.
Gusa kila mmoja, ulete uzima, uwapatie amani, magonjwa iondoke, shetani akimbie katika jina la Yesu.
Tenda hema yako juu yake, asikumbwe na yule mwovu shetani.
Moto wa mbinguni ushuke na kuteketeza kila magonjwa yote ambayo inasumbua watu wako Bwana.
Wote wanaomtafuta Bwana tunawaangamiza na damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana njoo, tenda kazi pamoja naye, kaa pamoja naye, funga kutapika, funga kila magonjwa yanayomsumbua, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya majini, magonjwa yote kwa jina la Yesu tunakwenda kuwaweka wote mikononi mwako kwa jina lako.
Baba, tunaomba kuna maajabu, kila mmoja akuone katika jina la Yesu. Utawale Bwana, uonekane Kristo na wako, upate makuu na maajabu, ujidhihirishe Bwana.
Ninaamini ya kwamba mwana wa Mungu utakwenda kuwawezesha.
Asante Yesu.
Linda maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Usiwaachilie mwana wa Mungu. Tumefunga kila nguvu za giza juu yao, tumefunga kila nguvu za wachawi juu yao kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Baba, njoo tenda kazi pamoja na wao kwa jina la Yesu. Hama wa magonjwa kwa jina la Yesu. Baba, wamekuja mahali hapa leo, ni siku yako. Ninaamini ya kwamba waliokuwa mahali hapa Bwana wasitoke na magonjwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Baba, njoo tenda maishara. Tunawaweka wote mikononi mwako tukiamini kwamba Bwana endelea kuwalinda. Tunaomba tu, lakini anayeponya ni wewe Yesu Kristo. Ni katika jina tukufu la Yesu Kristo, amen.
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 Haleluya. Amena.
Amen.
Tunakaribisha.